Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza kutoa neno kuhusiana pia na mimba Mama Dangote.
Mama CEO.
Unajua Mange Kimambi kidogo alikuwa busy, sijui alikuwa busy na siasa.
Yuko busy asivi na siasa, yani hata kule kwenye peji yake asivi naona amerudi kwenye siasa rasmi. Unajua alikuwa kuna kipindi fulani alisema kwamba mimi sitaki tena mambo ya siasa, bora tu nicheze tu na mambo ya umbea umbea udaku.
Okay. Okay.
Unaona, alikuwa na kazi yake ilikuwa ni kuongelea wakina Mondi, wakina Hamisa, wakina nani.
Ndio.
Lakini toka tumepata msiba wa kitaifa akalisema tena mimi narudi kwenye siasa. Unaona siasa sasa hivi iko moto. Na sasa hivi yeye anakuwa anaongelea mambo ya siasa tu. Yupo kabisa, yupo active muda wote, lakini yupo kwenye siasa. Unaona sasa anacheza kina Kigwangala au kina nani. Yaani sasa anacheza tu nao masuala ya siasa. Lakini pia mara moja moja anakuwa anagusia haya masuala ya kina Mama Dangote.
Wewe. Mimba ya Mama Dangote imekuwa ni gumzo mtaani.
Sana, imekuwa ni story kubwa sana. Inakuwa inazidi kuwavuruga watu wengi yani, unajua yani timu sio timu Diamond, sio kina, yani watu wanachanganyikiwa Mama Dangote tena ana mimba, Mama Dangote, lakini ni kawaida, sio kitu cha ajabu sana.
Sio kitu cha ajabu. Yani sema watu wanataka kulifanya, yani kufanya kitendo cha mtu kupata mimba kiwe ni kitu cha ajabu.
Lakini Kionekane kitu cha ajabu, yani kitu ambacho hawakutegemea, si ni kitu cha ovyo, si ni hapana. Lakini ni kawaida mtu kubeba mimba.
Ni kawaida.
Labda tuseme kwamba labda Mama Dangote angeficha labda, alafu kile kaonekana tu mtoto, hakuna cha bibi shower wala nini, baadaye ionekane kama kwa Sabla tu. Yaani Sabla ameulizwa, yani unajua Sabla hata mabibi shower hayakuwepo, mara ama nini hayakuwepo, lakini tungoje tu kuona mwisho wa siku ana nini? Anasema kwamba amejifungua, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake alificha mimba kwa muda wote, yani waandishi wa habari wa nani wote.
Hivi kwa nini watu waga pia wanaficha mimba?
Si unajua watu wanakuambia watu wenye vitu vibaya.
Okay.
Unaweza kumwambia mimi na mimba, kwa hiyo hapa unatulingishia mimba yako. Unajikuta mtu anabeba mimba hata miezi 15. Miezi, yani mimba hujawahi kuzaa, yani siku zote tu ipo tu ipo tu mpaka utakaposema, mbona imepitiliza? Ukishasema imepitiliza ndio wanaanza sasa kushughulikia sawa hata ndugu zako. Sema, inaonekana mimi imepitiliza kweli bana. Hivyo wanaanza kutafutia tena dawa za mitishamba ili uweze kujifungua.
Watu wana roho mbaya bwana.
Watu wana roho mbaya sana. Yaani hakuna mtu ana mimba tena, ni kitu ambacho watu wakaambia nitakuwa makini sana. Kwa sababu pale unakuwa mbeba, unakuwa unabeba roho, yani ni wewe na mtoto mwingine tena. Kwa hiyo unaweza kupoteza roho zote mbili zile. Kwa hiyo unakuwa makini sana pale, unakuwa unaitwa baba, unatakiwa baba kweli. Changamoto.
Bwana Mange Kimambi ameweza pia kuzungumzia swala zima la Mama Dangote kupata ujauzito, na hapa amekuja na kuandika kwamba by the way yeye amekuja kama comment kwa sababu kule kwake yeye si siasa. Kwa maana yake udaku huu anakuja kucomment kwa watu.
Msikize siasa kwa watu.
Sasa ametembelea page ya Karima Story hapa na akakuta amempost Mama Dangote na mimba na kusema kwamba jamani, ifike mahali waambie tujiongeze, tumbo gani hilo, mimba imekaa na mabonde mabonde hivyo. Mange Kimambi akaja akacomment na kusema kwamba ila Mama Dangote kanishinda tabia. Mungu anisaidie tu na mimi nikifika umri kama huu nisiwe na vituko kama hivi. Do
Kwamba ampe umri mrefu, lakini akifika umri kama Mama Dangote, kama vya Mama Dangote, vya kuonyesha mimba mara nini, hatari sana.
asiwe na vituko
Lakini mbona sio vituko hata. Mbona kawaida sana. Kuonyesha mimba. Mbona kawaida sana. Lakini Mange Kimambi ana miaka 41 mwaka huu, mwaka ule alikuwa anashiriki miaka 41.
Asili ya kimilia 42.
Anaenda 42. Parefu katembea sana.
Sana.
Kwa maana yake Mama Dangote kama ana miaka 50 na kitu hata 55. Kwa hiyo akifika kwenye miaka 55 hivyo vituko aviache. Atafika tu Mwenyezi Mungu akibariki.
Huyu hapa akaja akasema kwamba aisee kashindikana Mama Dangote. Huyu mwingine sasa kwamba au anaongea vibaya kuhusu serikali. Okay. Mwingine sasa kwamba usipangie watu maisha wewe. Maisha yako ni yako. Usitake kila mtu awe kama wewe. Mbona kwamba amesema kwamba mbona mdogo na una nini? Una kapu kifuani. Una kapu kifuani. Mbona mdogo na una kapu kifuani? Maana yake sijui, lakini huyu hapa anasema kwamba usipangie mtu maisha.
Sielewa nini? Sielewa kapo. Amwache kila mtu na maisha yake.
Sasa kwamba Mange Kimambi, ila si mnatoshana na mama au vipi tena dada wa taifa? Sema tu akili umemzidi. Umeingia sawa kwamba Mange Kimambi kwa kweli yani anazeeka vibaya huyu mama.
Sasa kwa Mange Kimambi, kwa hiyo kama mwacheni mama wa watu bwana, hapa ameandika kidogo kaneno ambako siko kwa sasa kwamba Mange anahitaji kutrendi bwana, maana kutrendi ni raha kweli kweli.
Sio kazuri. Nataka ongelewe mtandaoni. Unajua siku hizi kwa wale ambao washazoea mastaa ambao washazoea kuongelewa sana. Ikipita hata wiki nzima uongelewe unaanza kujisikia vibaya. Sema, Mungu sema kutoka mimi nimechalala kabisa. Napita Instagram hata sioni kitu chochote, nikipita pia sioni chochote. Kwa hiyo inabidi acha nifanye kitu fulani ndio niweze kuongelewa. Lakini Mama Dangote sidhani kama ni hivyo, kwa sababu kaposti picha zake wanaomtrendisha ni watu wengine. Yaani anaposti kwa sababu walianza yeye hajawahi kusema kwamba mimi nina mimba kabisa. Akaanza kuonyesha, yaani yeye tu anaposti picha ila watu wanazoom asema Mama Dangote ana mimba. Kila picha anaposti sasa hivi wana zoom Mama Dangote ana mimba. Kwa hiyo ndio maana wanamtrendisha wenyewe.
Huyu anasema kwamba Mange Kimambi, mama anapenda drama, sijawahi ona. Mbona wakina mama Hamisa au mama Kiba wanajiheshimu, wana heshima zao. Kwa nini huyu? Au shida ni kupata pesa uzeeni?
Ndio Mama Hamisa na Mama Kiba. Wanatofautiana level labda ndugu yangu hata za umaarufu. Unajua Mama Dangote pia ana umaarufu sana kuliko hata wale wengine ambao tumewataja. Hata ukiangalia hata followers alionao Mama Dangote ni wengi kuliko hata Mama Hamisa, Mama Hamisa mwenyewe, hata Mama Kiba. Mama Kiba afu hata account yake sifahamu.
Nani?
Mama yake na Kiba au hayupo hata Instagram?
Mama yake Alikiba?
Sijai kuona account yake.
Anaonekana si mtu wa mitandao bwana.
Inaonekana ni wale mama, mimi hapana, mimi napata simu kidogo tu mwanangu. Hawana haja masimu makubwa kwanza.
Hadi raha eti.
Wale hawataki maneno mengi yani. So unajua.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba Mange noted dada wa taifa, hii ni aibu kubwa, kwa sababu kwamba Mange nilikumisi sana uwi, kwa sababu kwamba Mange ila anajisha, ana, kwamba ila huyu mama anajishusha hadhi sana. Kwa sababu kwamba Mange, yani huyu mama anashindwa na mwanae Esma, ila Diamond na mama yake tabia ni zile zile, anakera kweli kweli.
Kwa Diamond anafananishwa na mama yake, tabia gani sasa jamani? Mbona mambo ya watu wanamsingizia mtoto wa watu?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mange Kimambi, wewe tena dadangu anapenda kushare kila kitu, kwamba unaipenda kushare kila kitu chako. Hizi tabia kwako ni trailer tu. Ukifika miaka 50 na something, alafu uwe na jamaa ustazi, utaposti mpaka unapo katawazi. Sijui ana maana gani jamani, mambo mazito.
Andika mambo manene.
Kwa sababu kwamba huyu ni mtu mzima bwana, lakini ni hovyo.
Mama Dangote.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kudondosha kwa Kalima Story baada ya Mange Kimambi kuwa amecomment. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.